Aliyefariki haoni dhiki. Aliyefariki haoni dhiki. Kufariki au fariki ina maana zaidi ya moja. Maana moja ya fariki ni kutokwa na uhai, kutokuwa na uhai, yaani kufa kule, kutokwa ama kukata roho. Hiyo ndio tunasema kufariki. Pia vile vile kufariki ama kufariki ni kufarakana, yaani kutengwa ama kuwa mbali na kitu fulani, yaani kuwa katika hali ya kutengana na kitu. Kwa mfano unasema kwamba usiku na mchana, kuwa katika hiyo hali ya kutengana na kitu, basi tunasema ni fariki. Kwa hivyo kuna hali ambazo zinafanya binadamu anafariki. Hiyo maana ya pili, maanake inategemea ni muktadha gani unarejelea. Kuna hali ambazo hufanya binadamu awe katika hali ya kufariki ambayo si ya kutokwa na uhai. Sasa tunaposema kwa mfano mtu amefariki, yani ametokwa na ametokwa roho, amekata roho kunradhi, huyu ni maiti. Kwa mfano tunakupa mfano, huyu ni maiti, hajielewi, hana hisia zozote, hafikirii, tunasema kwamba huyu ni maiti. Sasa katika maana hiyo kwamba aliyefariki haoni dhiki, manake dhiki ni tabu, ni shida, hali ngumu, hiyo ndio tunaita dhiki. Sasa unapokuwa katika dhiki na ukolee katika dhiki, huoni jambo lolote likiwa muhali ama likiwa gumu, unaona mambo ni sawa tu. Mtu anapokuwa katika hali ya kufariki, yani ile hali ngumu ya maisha aizoee, huwezi ukamwambia jambo jingine ambalo linakuwa tofauti na shida ile akalionea fahari. Usije ukatamani shida ama ukajikuta katika shida na ukazoea. Usizoee shida. Hali ya kuzoea shida ni mbaya sana. Usikubali siku yoyote hapa duniani ukazoee shida eti kwamba hilo tu ni la kawaida. Usichukulie shida kuwa kawaida. Epuka iwezekanavyo. Kama shida ni ya kuepuka, iepuke haraka iwezekanavyo. Maanake kuwa katika ile hali, hakuna shida iliyo na raha, hakuna dhiki iliyo na raha, na dhiki imetenganishwa na faraja. Sasa ukifariki ni unafananishwa na mtu ambaye amekolea katika shida, yaani anaona kwa mfano umaskini ni jambo la kawaida. Usizaliwe ama usije kama mzazi ukazoea hali ya umaskini, na hata watoto wako uwazoeshe kwamba umaskini ni kawaida. Jambo hilo si zuri. Manake unapokolea katika shida ama ule umaskini wa kutokuwa nacho, ule umaskini wa sina sinani, vizazi vyako vikizoea hivyo, basi jamaa yote ama jamii yote itakuwa sawa na mtu ambaye amefariki. Kuzoea shida ni makosa. Kwa hivyo tusije tukaona kwamba shida ni hali ya kawaida.
Manake hatutaona jingine zuri. Mfano, uwe katika ama chukulia hivi, jamii fulani ambayo imezaliwa ikijua kwamba hakuna maana ya kuvalia kiatu mguuni. Sasa watoto wale watazoea tu kwamba hakuna haja ya kuvalia kiatu, manake kiatu hawajawahi valia, manake wamezaliwa katika yale mazingira ya ufukara. Sasa hata umpe kiatu ama hata umvae kwa kiatu, yeye ataona kwamba hilo si jambo. Kwanza ataona kwamba yu radhi kutokuwa na hicho kiatu, atembee awe mguu tupu, manake haoni thamani
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
ya faraja. Kwa nini? Amezoea dhiki, mazingira yale amelelewa ndiyo amemfanya akazoea hivyo. Kwa hivyo unapozoea jambo fulani baya, basi wewe umefariki. Hata ukatazwe vipi, huwezi ukaliacha hilo jambo, manake umelizoea, limekuwa ndani yako.
Mtoto amka uende shule asubuhi.
Sasa mwizi ambaye amezoea tabia, wizi si tabia nzuri, ni tabia mbaya. Sasa mwizi ambaye amezoea kuiba, hata ukimkanya vipi, anaona kwamba hilo ambalo unamkanya halistahili. Kwa hivyo anaona heri aendelee, manake amelizoea hilo jambo. Ndio maana tunasema aliyefariki haoni dhiki, amekolea katika jambo. Aliyefariki haoni dhiki.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
Shabash, mpenzi mtazamaji na shabiki shakiki wa kipindi hiki
Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Darasa Huru la Kiswahili, nimefika tamati ya kipindi cha leo na kuombeni kwamba kwenye kiwambo chako kuna viungo vya kurasa zangu za kimtandao. Unaweza ukanifuatilia kwa kusubscribe, kucomment na hata kulike, ili vipindi hivi viweze kufika kila kona ama kila eneo katika jamii.
Mtoto amka uende shule asubuhi.
Sina budi kukunja jamvi la leo. Nimekuwa wako mwalimu wa ulimwengu, Mwalimu Dennis Mwima. Hadi siku nyingine, inshallah.